Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kwamba ulike, ushare na kucomment katika channel yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya. Naam ndugu yangu, leo nakupa dua ya kuleta furaha katika ndoa yako, upendo katika nyumba yako, dua ya kuleta kila aina ya baraka katika nyumba yako, riziki katika nyumba yako. Ni dua gani hiyo? Na kuomba unisikilize kwa makini kwa hiki ambacho ninachotaka kukizungumza. Kabla sijakwambia dua ni ipi, basi ningeomba nikutajie namba zangu za simu ni 07 92 09 33 75. Naam, hizi namba zangu za simu, lakini namba za kawaida ambazo utanipata contact ni 07 36 58 89 97. Naam, inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Na tunafaa kuambia wale wafuatiliaji wa chaneli zangu, wa video zangu, ya kwamba tuko na shida ya kamera. Tunaomba msaada kutoka kwao, watusaidie ili tupate kamera tuendelee kuchapisha masomo na kupeleka masomo na kuelimisha jamii kwa ujumla, ili kila mtu afahamu na awe tayari biidhnillahi tabaraka taala kupokea masomo kutoka katika chaneli yangu hii. Kwa hivyo inshallah, kwa hivyo yule atakayesikia ujumbe, basi nilikuwa namuomba aufanyie kazi ujumbe huu, kwa maana tusaidiane katika kheri, wataawanu ala birri wattaqwa, tusaidiane katika mema na ucha Mungu. Kwa hivyo katika kitu ambacho ninachokuambia ni kitu kikubwa na ni elimu kubwa ambayo tunapeleka kwa umma. Hatuwezi kubahatisha wala hatuwezi kusema uongo katika chaneli zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Natoa masomo haya kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyojua katika moyo wangu, natoa kwa radhi kabisa, na natoa nikiwa nimeridhika, wala sifichi chochote biidhnillahi tabaraka wa taala, ila mambo mabaya ambayo yatakuwa yanapeleka mabaya katika umma huwe siwezi kuyasema, na hata nikiyasema siwezi kumalizia, kwa sababu tunajua chaneli ziko na watu wengi kabisa, kwa sababu watoto pia wanafuatilia, watu wakubwa wanafuatilia, watu ambao ni wazee wanafuatilia, walimu wanafuatilia, maustadhi wanafuatilia. Kwa hivyo ni elimu kubwa ambayo tunaipeleka watu, na hata wale ambao wanatusikiliza wanapata kujua kama hapa tumetoa elimu kubwa. Sawa ndugu yangu? Lakini katika dua hii ambayo nataka nikufundishe leo ni dua ya kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Hiyo ndio idadi yake. Utaisoma katika maji. Baada ya kuisoma katika maji, basi tia nia yako, ya Rabbi, yeyote atakayekunywa maji haya anipende mimi, anifanyie ihsani, kwa maana furaha idhiri katika ndoa yangu mimi nataka idumu, nataka iwe na baraka, nataka isidhalilike, sawa, niheshimike. Sawa ndugu yangu, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokufanyia. Sawa ndugu yangu. Lakini kuna masiku ambayo tutakuja kufundisha aya 10 za mapenzi. Ni dua ambayo zimewekwa katika kitabu cha Mujarabat Ibn Wazir. Hiki kitabu ninapokuambia ni kama combine, kubali hivyo hivyo, kwa maana ni kitabu kikubwa na mambo yake ni mengi na vitu ni vingi. Na kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu kimoja hivi kinaitwa Tafsiri ya Ghazali. Wameweka pale madawa ya miti, mataratibu, dua kawaida. Sasa kama wewe unataka ndugu yangu Muislamu, basi tufuatilie. Mimi ninacho, nitakutumia kwa njia ya PDF, alafu uende ukaprint mwenyewe, ukifanye kitabu uwe nacho katika ofisi yako. Sawa ndugu yangu, kitakusaidia sana tena sana tena sana. Hizi tunazotoa ni hazina nzito. Usipuuze ndugu yangu, usipuuze ndugu yangu, fuata biidhnillahi tabaraka taala, na zitakusaidia kwa hali na mali. Naam. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kutumia kwa ajili ya kuzidisha mapenzi katika ndoa yako, katika familia yako, pia ni kuisoma Suratul Yasin. Unajua Suratul Yasin ni sura yenye maajabu makubwa sana. Isome mara 41, alafu tia nia, ya Rabbi nifanyie hivi. Na hii Yasin mara 41 ina maajabu makubwa makubwa sana sana ndugu yangu, lakini mimi nakwambia isome mara 41, alafu tia nia.
Uone Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokufanyia wepesi mambo yako. Sawa ndugu yangu mpendwa, eh?